Bwana Mesut anampa taarifa bwana mkubwa Devan ya kwamba hivi tayari silaha zishapata mnunuzi, anatokea Misri na ameahidi kutoa shilingi milioni 150 kwa ajili ya hizo silaha na amesema anataka zote kwa wakati mmoja. Bwana mkubwa akaanza kuwa na wasiwasi akasema hivi, mpango wangu ni kwamba tukishaanza hizo silaha tunawagaia wana ukoo wote wa Aga kiasi kidogo kidogo mpaka hela zote ziishe. Mwisho wa siku Mesut akawaza hivi, mbona umebadilika sana? Ambia nimebadilika nini? Umebadilika sana baada ya kukutana na Bedi. Bedi amekuvuruga nini? Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Jemo anafuatwa gerezani kwenda kuambiwa kwamba hivi mashtaka yakisoma mbele ya mahakama asikubali kosa lolote. Ila bwana mkubwa Jemo anasema kwamba hivi yeye yupo tayari kutumikia adhabu iliyomkumba, na pia amemwambia dada yangu, dada, tafadhali naomba usiwaambie wadogo zangu chochote, na naomba umchunge Samit asiwe kama mimi. Bibie alilia sana huku akimwambia mdogo wangu, naomba unisamehe sana, huku mama naye akisema hivi, nitawezaje kuishi bila wewe mwanangu Jemo, tafadhali mwanangu, nakuomba ufanye kama nilivyo kuagiza. Hasa kwa upande wa pili hospitalini bana, bado familia ya bwana mkubwa Hashmit inazuzuka kwa kiasi cha milioni 15 za Kituruki sawa na bilioni 800 za kibongo, huku bwana mkubwa Hashmit akiendelea kufikiria na kuwaza wakubaliana na ofa aliyopewa au wakatae. Kumbe Imra bana alikuwa ajui. Imra kwamba ndio amesema hivyo, ambia ndio mwanangu. Mwisho wa siku sasa wakajikuta wanaanza kumsema baba yao wa kambo mzee Osman, huku wakibidi watulizane hasira. Sasa kwa upande wa pili Jemo anazidi kupewa msisitizo kwamba mwanangu, ukifika mahakamani usikubali kosa, kwani itakugharimu sana. Bwana mkubwa kwa kutana na yale maneno aliamua kufanya uamuzi wake, anakwambia dada, nakupenda sana, tafadhali nakuomba wadogo zangu wasije hapa kuniona. Mwisho wa siku familia, mama pamoja na binti yake akamwambia, tafadhali mwana wetu, naomba ufanye kama hivyo. Lakini bwana mkubwa aliwasihi, naombeni watunze wadogo zangu wasijue chochote, na natumai Samit hatakuwa kama wewe. Hayo ndo alikuwa maneno ya bibie kwa mdogo wake. Hasa baada ya kutoka pale gerezani, mama bado ana mind bibie Aziza, kwa sababu Aziza ndo chanzo cha mambo yote, sababu Aziza anataka mdogo wake aende gerezani kutokana na adhabu aliyopewa na kosa alilofanya, vyote vinaendana. Lakini mama alimwambia sitoweza kumwacha mwanangu abaki peke yake. Hasa kwa upande wa pili pale pale bwana mkubwa Yavuzi anatokea. Yavuzi kutokea pale aliomba binti aondoke, Aziza awache hawa wazazi wawili wazungumze. Bwana mkubwa Yavuzi anaambia sikupendi na kuchukia, hata dunia igongane vipi, mimi kukusamehe wewe haiwezekana, na kuomba ukae mbali kwa ajili ya usalama wa wanangu, na kuomba sana, siwezi kukusamehe na hilo ndio nilo uamuzi wangu. Bwana mkubwa Yavuzi anajua udhaifu wa bibia kwamba ni Jemo, kwa hiyo anampa ahadi ya kwamba hivi akimkubalia atamtoa bwana mkubwa Jemo gerezani.